Evans Asiba. Hofu ya maradhi ya korona inaendelea kuzuka katika maeneo mbalimbali ya taifa hili kufuatia kuruhusiwa kwa ndege iliyoabiriwa na raia wa Kichina na vilevile kabisa wa Kenya kutoka nchini Uchina. Lakini hapa nchini mengi yamesemwa kuambatana na swala zima la jinsi ambavyo maafisa wakuu serikalini wamefanya kudhibiti ama mikakati ambayo wameweka kudhibiti. Je, wakazi wa Nakuru wanasemaje kuambatana na swala hili?
Naam, Hassan, ulivyosema ni ukweli kwamba taifa hili nzima Wakenya wote wamezidi kuwa na tumbo joto kuhusiana tu na mazungumzo yanayoendelea kuhusiana na swala hili nzima la korona, virusi vya korona, wengi wakisema kwamba Kenya iko hatarini ya kuweza kupatwa na tatizo hilo. Na hapo jana tuliweza tu kuzungumza na gavana wa jimbo hili la Nakuru, Gavana Lee Kinyanjui, na hii hapa sauti yake kuhusiana na swala hili nzima ambalo pia amesema kwamba huenda taifa kama taifa haliko tayari kuweza kupambana na virusi hivyo, na sauti yake hii hapa.
We have not done enough to ensure it doesn't come here. There are certain airlines that are still flying to China and are coming here to Kenya. The first one is Ethiopian. The biggest entry to Africa today is through Addis Ababa. So Addis Ababa continues to fly to that place and bring people to Addis Ababa and later bring them to Nairobi. We canceled our direct flights to China. But as long as some of those airlines continue to bring people, mimi nataka kuambia, the day Kenya will have that, with our many problems, our economy will crash the same day. Our tourism will come down the same day. So I want to urge you, Deputy President, that at national level, help us to come with programs that will help us to protect this country. As a nation, we don't focus on issues that will go and forget what can crash the nation in 1 minute.
Naam, hiyo hapo sauti yake gavana wa kaunti hii ya Nakuru, Lee Kinyanjui, akiweza tu kuomba taifa au usimamizi wa serikali iweze kuhakikisha kwamba wamepunguza zile safari za Kenya kuelekea taifa la Uchina, kwa maana hiyo ni njia moja kuweza kuhatarisha wakazi wa Kenya kwa jumla. Na moja kwa moja tu niweze kupata sauti za wale wa wenyeji pamoja na viongozi wa hapa Nakuru waweze kutuambia pengine msimamo wako ni upi kuhusiana na swala nzima la coronavirus. Tumeona kwamba ka taifa pengine unafikia tuko tayari kupambana na iwapo kutakuwa na mkurupuko huo au vipi? Na pia tumeona safari za ndege zikielekea Kenya kutoka Uchina, swala ambalo limeibua hisia mseto kwa Wakenya wa tabaka tofauti tofauti.
Kwanza naitwa Benson Mwangi Wangai, aliyekuwa meya wa mji wa Nakuru. Ningependa tu kuchukua fursa hii niseme ya kwamba sisi kama Wanakenya haturidhiki na yale mambo tunaona ikiendelea, kwa sababu kama juzi kumekuja Wachina wengi ambao waliletwa na ndege katika kiwanja chetu hapa Nairobi, na ilitushangaza sana kwa sababu tunashindwa kama serikali badala ya tuletee zile vitu ambazo zinaweza kusaidia Wakenya inatuletea ugonjwa. Hii ni jambo ambalo limetukuta kwa mshangao mkubwa. Kwa hivyo tunauliza sisi kama Wakenya hatujui hata coronavirus ni nini. Utakuta ya kwamba kuna watu wengi hawaielewi. Kwa hivyo tungeomba serikali ianze hata sensitization program ili tuweze na Wakenya waweze kuelewa hiyo ni nini. Ni jambo la kushangaza na la aibu kubwa kuona minister mkubwa, minister ambaye wanashikilia nchi yetu, ambao wanafanyia na tunaamini hao ni watufanyia kazi, kuona ya kwamba yeye anatuambia ati tuko na isolation beds ambazo zisizozidi 120. Swali ni hili, ikiwa China kuna vitanda mingi sana zaidi mamilioni na mamilioni ya vitanda na wameshindwa kucontrol hii ugonjwa, je, Kenya tutaweza? Ya pili, ikiwa sisi tuko na shida ya locust katika nchi yetu ambayo imetusumbua sana na inaonekana tumeshindwa kabisa, mpaka minister juzi ametuambia tuongoje zizeeke ili zikufe. Minister ule wa kwanza alituambia tuzipige simu, tupige picha ili atumiwe. Kwa hivyo tunaona ni kama wameshindwa. Je, coronavirus ikiingia Kenya tutaweza?
Pengine tu wasia wako kwa serikali ni upi?
Kwa hakika ningetaka kuuliza kwa unyenyekevu mkubwa His Excellency the President and the former Prime Minister Raila Amolo Odinga wachukue kiti ya mbele Waone ya kwamba sisi wa Kenya tuko safe, kwa sababu hao ndio wale watu tunaangalia kwa sasa na ambao tunaamini wanaweza chunga sisi kama Wakenya. Kwa hivyo mambo kama haya yakiwa inaendelea namna hii, basi tunashindwa ni nini inaendelea. Kwa hivyo tunawaomba tu kwa unyenyekevu wachukue mstari wa kwanza, waone ya kwamba hakuna ndege yoyote ambayo inatoka nchi zile zote ambazo zimetajwa kuwa na virusi hizi za virus zisikuje Kenya. Na sisi hatuna chuki na Wachina, lakini kwa wakati huu hatuwataki, because hata nimetembea town nikaona ya kwamba Mchina akionekana raia wanaondoka.
Asante sana. Haya basi tuweze kupata sauti nyingine, ndio tuzungumze na wewe, msimamo wako ni upi kuhusiana na swala hili nzima la virusi vya korona? Pengine unafikiria kaa taifa tuko tayari kupambana navyo au vipi?
Kwa majina naitwa Gathoni, mimi ni mkaaji wa Nakuru. Kuhusu coronavirus, kwa maoni yangu ningetaka ya kwamba Kenya ikaweza kuchukulia hili jambo kama ni serious,